Kafeli. Kaka Feli.
No.
Unaitwa.
Felix.
No.
Mimi nimekuja hapa. Ndugu alikaa kikao. Kwa hiyo mimi nimeachiwa majukumu ya kuwalea nyinyi. Kwa hiyo chochote kitakachohusika humu ndani mkihitaji mtaniona mimi, shangazi yenu. Tumeelewana?
Lakini shangazi.
Lakini nini? Hapo nimeshamaliza. Alafu kingine, heshima ifuate mkondo wake. Naomba inuka kwa vitu vyangu.
Oya oya. Junwa.
Oya oya.
Umelala nini?
Ah, sijalala. Vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Ah, poa bwana. Sasa? Nikalimeleta ule mzigo bwana.
Ah, ule mzigo ule.
Eh.
Sawa lakini?
Uko sawa?
Kabisa.
Kabisa.
Yaani wewe wapangaji zako wote umeshatoa. Wewe kama wewe tu.
Kweli?
Kweli wewe.
Wewe ndo kama umeshatoa?
Eh, alafu mzee alimaindi kweli.
Ah, lakini wewe bwana ndugu yangu bwana, wewe si mtetezi tu.
Ah, mimi kumandia nakutetea, afu nini inabidi uniongeze.
Ah, acha tamaa hizo.
Tamaa gani sasa wakati tunaongea kweli bwana?
Hizo tamaa bwana.
Yaani mimi kila siku kwa mzee mimi nafanya kukutetea wewe.
Sema nini?
Eh.
Tutajua.
Au sio?
Mm.
Ah, sawa bwana.
Sasa mimi naingia mtaa tena.
Eh. Baadaye, au sio? Sasa ngoja urudi ndani tena.
Haina no. Eh, au unarudi tena?
Ngoja urudi ndani. Eh, maki safari yako wewe.
Au kuna na nini?
Ah, mna bwana, nenda. Au sio?
Eh, watu kujikunguta.
Ah, nenda baadaye tunaonana bwana.
Poa.
Ah, poa.
Kaka.
Vipi?
Mambo?
Poa mzima?
Mzima.
Karibu.
Naweza kupata viazi?
Eh, unapata. Chips nini?
Hamna, nisaidie tu chips 3,000.
3,000. Unakula baba unafunga?
Ah, nifungie.
Unaweka nini?
Niweke kila kitu.
Tomato, mayonnaise, kila kitu.
Kaangu, mbona umekunja? 3,000 hizi?
Hata sijakukunja. Unaziona za kutosha hizo.
Sawa.
Si kama utazimaliza.
Hamna.
Haya, asante.
Ah, sawa.
Ah, nashukuru. Ah, karibu sana.
Boda boda. Nakuomba. Sasa hivi yaani nakuita muda wote unaniangalia. Unataka kikazi au?
Hamna dada.
Ah. Ila sikia, naomba waishe mzigo wa kina Felix.
Usijali unafika.
Mimi na haraka. Tunapajua lakini?
Napajua eh.
Eh, sitaki kuzungushwa.
Haya.
Eh, ni mtu wa muhimu sana.
Saizi. Mzigo huu. Mambo lete mzigo wa Felix. Asante.
Felix! Felix! We Felix!
No.
Una mzigo wako huku. Simama, unaenda wapi?
Kumbe chips. Shangazi. Shangazi.
Samani Clara, unajua sehemu ambayo nimechagua kukuitia huku, najua binafsi hujairidhia, lakini nilikuwa sina jinsi kutokana na ubizi uliokuwa nao. Ni muda mwingi nikiwa nakupangia kwamba njoo, njoo sehemu fulani, njoo, naona unanigomea. Kwa hiyo nimeona nikuite hapa, kuna mawili matatu nataka kuongea na wewe.
Ujue Shebe, pale nyumbani kumetokea ugeni. Yaani shangazi yangu amefika pale nyumbani. Na huyo shangazi yani ananibana sana, yani sina uhuru wa kutoka, yani kufanya kitu chochote, yani anipi uhuru wowote ule. Ndio maana wewe unakuwa unapanga mieda kukutana na mimi, unakuwa na feli.
Oh, huyo shangazi wako ametokea hapa. Inaonekana mkali.
Yaani huyo shangazi kwenye kikao cha kifamilia baada ya baba kufariki, walimteua yeye kuja pale nyumbani kwa ajili ya msaada wa kakaangu.
Ndio.
Mimi ninavyoenda chuo, yeye anabaki pale mbadala wangu kwa ajili ya kakaangu. Ndio maana yuko pale.
Ah, basi haina shida, taangalia nitumie njia gani za kuweza kukutana na wewe. Aidha ninaweza nikaja kwenu ili tuwe tunakutana kwa muda gani, shangazi anakuwa ametoka au anakuwepo, tunajua chemba gani nitatumia kukutana na wewe. Sisi tumeelewana eh?
Hakuna shida.
Lakini samahani sana kwa kukwaza, kwa kuleta sehemu kama hii.
Hakuna shida kwa tuna mimi.
Basi haina shida.
Hans.
Ndio.
Nimekuja.
Nashukuru kwa ujio wako. Ila na langu moja tu. Hivi wewe ndio kunichanganya mimi na yule kipofu sijui nani yule?
Kipofu?
Huyo huyo kipofu sijui nani yule.
Ah, Felix.
Yaani wewe ndio kutoka na Felix?
Amna, Felix mimi rafiki yangu.
Mimi huwezi kunichanganya, ujue. Sio rafiki, wewe huwezi kuwa na rafiki kipofu.
Kweli ni rafiki yangu. Jamani, sasa yule kipofu mimi naenda naye wapi? Eh? Yule kipofu mimi ananipa nini? Nitoke naye kazi gani?
Sasa ashu mimi ningekuwa na kama mwanamke ka kipofu, afu nikakwambia wewe karafiki kangu, kweli ingekuingia akilini wewe kweli?
Yule mimi rafiki yangu.
Wewe. Hivi ungenipa mimi nikakumiliki wewe kisawasawa, hivi ungemkumbuka hata wewe kipofu?
Mimi rafiki yangu bwana. Ah. Anishushia heshima. Mimi siwezi kutoka na kipofu.
Sio nakushushia heshima.
Jamani, sasa mimi hata kipofu naenda naye wapi?
Kwa unataka kuniambia wewe huna mahusiano na Felix, ndio maana yake?
Ni rafiki yangu tu jamani.
Okay, sawa. Kwa kuwa unabisha.
Sasa mimi nitoke na kipofu kabisa, natembea naye baba anatoka na kipofu. Ah.
Sawa, vipi kuhusu jambo langu?
Jambo gani?
Ni sawa.
Tunaongea mengi. Tunaenda wapi? Unanipeleka wapi?
Si ndani au?
Yaani Ansi, maneno yote hayo, kuongea kote huko, kumbe tu ni jambo dogo tu kama hilo. Okay, yani Ansi, sijali. Yaani ni jambo tu la kwenda kucheki afya, mambo mengine atafuata.
Naongea hili na wewe unaleta hili.
Ansi, ni jambo tu la kucheki afya, ni jambo tu la nusu saa tu, haichukui mwaka, mwezi wala wiki.
Ndio hilo tu.
Hilo tu. Kwanza naomba niwahi, nishakuelewa, nishaongea.
Kwa ndani wingi.
Mimi siingii bana, nina kazi, ngoja niwahi bana. Tutaongea kwenye simu.
Felix, ulipata mzigo wangu kweli?
No. Mzigo nimepata. Lakini wewe mimi wakunichukulia chips zile? Umeniagizia na bodaboda.
Chips zile yani zina maana gani? Yaani ni za kijani ndogo au
Yaani chips chache.
jamani, mimi mbona chips nilichukua za 3,000 zile, sio zilikuwa nyingi.
3,000 wapi mama?
Kweli bana, mimi Felix siwezi kudanganya.
Yaani hata kwenye kiganja kijai yani. Au dada amekula. Maana dada naye chaula. Dada, kumbe upo hapo?
Be, nipo nilikuwa nasubiri tu mmalize maongezi. Ila jamani, chips haja hata boda boda. Chips zilikuja kama zilivyo, ila zilifika pale zikagawanywa. Nikuta sahani mbili pale zimegawanywa. Nikafikiri nimegawanya mwenyewe.
Na mimi mbona sijalia kwenye sahani? Sasa atakuwa kala nani?
Chips amekula shangazi.
Kwa mnaishi na shangazi Felix. Sasa mbona ile jambo hujaniambia muda Clara?
Amekuja tu hapa ghafla. Hakuna hata alitarajia ujio wake.
Ila nashukuru kwa mzigo nimeupata, kwa iko ulichonipa, nashukuru. Nimeridhika, asante.
Ah, basi sawa. Nitaka tu nijue kuhusu hilo kwa sababu mzigo uliupata. Sawa, ambia niende.
Haya, ngoja mimi nikutoe.
Felix.
Naam. Ah, unakimbia? Haya. Sio na hali yangu, nitamani nikutoe lakini
Hamna shida.
Hamna shida,
Siku nyingine basi.
Haya, asante.
Yaani kila ndo nataka ujifanye unataka kunizidi mimi, unanielewa wewe?
Tulia uone. Usimbishi kila siku nakwambia mimi nakushinda.
Sasa mwenyewe nikufundishe mimi.
Tutaona sasa kati ya mwalimu na mwanafunzi nani ana point.
Ah, ngoja tuangalie.
Maneno mengi, hebu tulia bana. Ah.
Huyo hapa anaitwa Cristiano Ronaldo.
Simfagilia hata kidogo kwenye mpira.
Sasa mtoto wa kike anapenda PS wewe, kupiga unajua?
Eh. Mbona kawaida.
Ukinifunga na kuacha.
Na kufunga mengi sana, ni tulia tu.
Ngoja uone. Yaani PS nikufundishe mwenyewe.
Mpira ndio kwanza, ni kipindi cha kwanza.
Tulia basi, tulia mwana. We.
Ah, wewe si nikwambia bwana. Ah.
Ah, nini wewe hujui? Huu mpira umecheza wapi?
Tulia uone. Mbona una maneno mengi?
Ile pale pasi imepita kule, umeona ule pale Diabala huyo.
Tuone.
It's Ronaldo!
Oh.
Umesali ile ulivyoamka eh?
Kwa nini? Nasali kila siku mbona, lakini huwezi kunishinda kwenye PS.
Sema naona.
Tuache mambo masiara. Acha masiara yako shebi.
Yaani kila siku wewe kila siku unafungwa hapa kwangu.
Ah. Ah, lini?
Tulia, umetoa wewe.
Tuone.
Na mpira wa kurusha wewe offside.
Ya.
Oh. Kwa leo bwana. Nataka kuondoka.
Mbona mapema hivi?
Kuna sehemu naenda, afu muda wenyewe si unaona muda wenyewe hamna. Kwa hili.
Si ubaki.
Kwa hili. Siku nyingine nitakuja, usijali wala nini.
Clara? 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 Shangazi? Shangazi?
Clara.
Mungu wangu. Felix. Mungu wangu jamani. Wewe nawe unakujaje huku mwenyewe? Ah. Umeona sasa matatizo hayo unayopata sasa. Ah. Ah. Karibu kwanza hapo ukae.
Samahani, nilikuwa nauliza hivi Clara hajafika huko?
Clara? Hapana, hajafika.
Nimeamka toka nimeamka, naita tu ndani, naita tu, naona kimya. Sio shangazi, sio Clara. Nikajua labda Clara atakuwepo huko.
Hapana, kwa kweli hajafika.
Samahani, yeah. Unaweza ukanisaidia riziki yoyote ambayo labda ipo, chochote kile, chochote kitu, maana nina njaa. Sijala toka asubuhi.
Vi,
Abe dada.
chai tayari?
Bado.
Labda uende ukapumzike ndani, tunakuandalia sasa hivi chai.
Felix! Yaani mtoto. Nimeendelea nimetoka yote nimeondoka. Haki ya Mungu. Sijui hata imeenda wapi. Inaboa. Ngoja ije hapa. Tamtambua leo. Unaniletea mambo ya kijinga kweli hapa. Yaani hii nyumba wanaacha peke yao wenyewe wanaondoka. Wakiniona mimi nimetoka na wenyewe wanatoka.
Subiri waje nitawanyoosha. Hivi wewe ulikuwepo wapi? Nakuuliza wewe ulikuwepo wapi?
Nilikuwepo hapo tu.
Kwa hiyo mimi nikitoka humu ndani na nyinyi mnatoka, si ndio?
Hapana shangazi.
Wewe kakako mwenyewe hata hajielewi. Mtu ni mgonjwa. Lakini akiona mimi sipo tu na nyinyi wote mnaondoka humu ndani. Hebu njoo. Wewe ulikuwa kwa rafiki yako, ulikuwa kufanya uhuni tu huko. Ulikuwa kwa rafiki yako wewe. Kazi ya umalaya, mtoto mdogo kufanya umalaya. Hamuoni hata haya. Mkubwa akitoka tu na nyinyi mnatoka. Mnanifurahisha sana nyinyi watoto. Na humu ndani nitawanyoosha. Subiri muone. Haya, na wewe umetoka wapi? Haya, na unarudi umechechemea. Mguu umefanya nini? Eh? Hebu sogea huku kwanza. Sogea huku. Alafu mimi nikiongea nataka wewe unanisikia.
Shangazi, shangazi!
Kaa kimya.
Mama sina huruma shangazi. Uone hali yake.
Usiniletee ushenzi. Angekuwa anajijua hali yake asingetoka nje kwenda kuzurura.
Mama sina huruma.
Angetulia hapa ndani. Tena msinichezee. Msinitanie kabisa. Na bado hilo ni trailer, bado picha kamili. Mtu akitoka na nyinyi mnatoka.
Fresh mwanangu.
Ah, ndugu yangu kutoka Bungu hadi hapa 2000.
Bei imebadilika lini mwanangu?
Bei imebadilika lini? Umbali wote uone ndugu yangu 2000 ndogo bwana.
Bei si ndio hiyo hiyo.
Ah, unaleta masiala mwanangu. Unaleta dharau. Au kisa boda boda unaidharau hii kazi.
Sasa unataka shilingi ngapi? Sasa unataka shilingi ngapi?
Ah, ndugu yangu niongezee hela bwana, 2000 ndogo bwana.
Ah. Hapo tunazalishana mwanangu, chukua buku yako kama vipi. Niache.
3000 yenyewe ndogo, sema ndo hivyo tu. Na pikipiki ukiona usipande tena.
Tembea bana, kwani buku shilingi ngapi? Poa.
Hizo dharau.
Pikipiki yenyewe mbaya.
Mbaya vipi usipande tena bwana.
Ah, shangazi. Sasa mbona umetoa?
Kwani wewe unaona?
Hata kama sioni shangazi, lakini kusikia nasikia.
Unasikia kitu ambacho ukioni?
Kwa shangazi, inamaanisha kutokuona kwangu ndio hiyo udhaifu, hata kwa burudani nisisikie.
Burudani ipi sasa unaipata wewe hapo? Huoni. Unasikia tu. Kwa hiyo unaangalia kitu ambacho unasikia kitu ambacho hata ukioni.
Lakini hicho hicho alichonibariki Mungu kwa kusikia, lakini naburudika pia.
Hodi shoga.
Karibu shoga yangu.
Upo shoga yangu?
Nipo vipi?
Safi.
Karibu.
Mambo?
Safi.
Au jambo?
Sijambo.
Vipi uko kwako salama?
Uko poa shoga yangu. Vipi lakini mambo mengine?
Tunamshukuru Mungu sisi tuko salama.
Nimeona nije nikupe hai shoga yangu maana nimekumisi kitambo.
Hata hivyo nilikuwa na hamu na wewe, yaani nilikuwa na shida na wewe wala.
Navyokubali shoga yangu uko si ubuyu.
Na maongezi na wewe. Naomba tupishe Felix. Na maongezi kidogo na rafiki yangu.
Shangazi. Chai iko tayari?
Wewe nenda huko bwana, utakunywa baadaye. Subiri kwanza niongee na mgeni wangu.
Ila kashangazi kako na kinya kwa lakini jeuri kama nini?
Yaani, kana tena kananiboa kama nini?
Wanakaa nakomia. Wangefuata wazazi wake waliko.
Shoga yangu wewe acha tunavumilia tu. Nikwambie kitu shoga yangu.
Naambie shoga.
Tena bora umekuja. Kuna mkaka alikuja hapa. Yaani huyu kaka nimetokea kumpenda. Unajua nimetokea kumpenda? Alikuja juzi hapa alikuwa anacheza game na Clara. Handsome. Kaka ana six pack.
Mfupi.
Mhm.
Sio mfupi sana.
Mhm.
Yaani wa wastani. Nampenda sana.
Sasa shida ni
Naomba unisaidie shoga yangu.
mie. Tena. Kwani yukoje?
Yaani sijui hata nikuelezee vipi.
Mhm.
Ni mweusi. Afu kama kanyoa kiduku hivi.
Basi nishampata. Yeye mtoto nakaa naye mtaa mmoja.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Shebi.
Huyo huyo mwenzangu.
Hapa nyumbani anifuata nini tena?
Anatembea na Clara.
Makubwa tena shoga. Si mtihani huo tena. Itakuwaje?
Kwani Clara atajua kama mimi natembea na Shebi?
Kwa kuku na mayai yake tu.
Hivyo hivyo. Ndio nishapenda hivyo shangazi yake.
Makubwa. Haya, ila tena limeisha shoga. Mimi yule mtoto.
Wewe nakukubali.
Mimi ndo mama master maplan.
Ah, wewe tena?
Ile fanya limepita. Yaani hiyo asilimia 100 limeisha.
Yaani nitashukuru wewe, nitashukuru.
Anichanganye mtoto mdogo yule. Nikiingia na mpango. Makashikashi yangu nikishalianzisha mapema.
Basi ndicho tu shoga yangu nilichokuwa nataka nikwambie.
Ya, sina wapenzi.
Nafurahi kusikia hivyo. Hivi kwa mfano mmoja wenu akagundulika na virusi vya ukimwi, mtaachana?
Hatuwezi kwa sababu sisi tumekuwa wapenzi muda mrefu.
Kwa sababu majibu yenu yako tayari.
Sawa.
Queen,
Ndio.
wewe majibu yako yako vizuri. Ansi,
Naam.
kidogo majibu yako yako vizuri.
Semaje dokta?
Usishtuke, sio kama ni mwisho wa maisha. Maisha yanaendelea. Queen,
Nakusikiliza daktari.
unatakiwa uendelee kuwa karibu sana, zaidi ya ukaribu uliokuwa nao mwanzo. Sawa?
Sawa.
Unajua, endapo utachukua maamuzi magumu juu yake, unaweza kumsababishia matatizo makubwa zaidi. Umeelewana?
Nakusikia.
Na kingine, Bwana Ansi, utatakiwa unapofika hospitali kupata dawa kwa siku utakazokuelekeza.
Usijali. Sio mwisho wa maisha yetu.
Master plan, master plan.
Yaani mshikaji wangu unazingua wewe, unaniuzigi hapo hapo yani.
Ah, mna mwanangu, si unajua nini niko mtaani afu nilikuwa nina kazi ya kufanya. Ila sijachelewa sana, si dakika 5 tu mwanangu.
Wewe bana, mimi na mambo mengi bwana wewe, vipi? Okay.
Ah, poa basi, poa poa.
Isiyo shida.
Eh.
Sasa mimi na mchongo.
Mimi nakuelewa wewe si master plan wa mtaa.
Wewe unajua mimi mzee wa michongo?
Nipe mchongo sasa.
Kipi nisipokijua hapa mtaani?
Mara kujua nipe na kusikiliza.
Sasa unaelewa kwa kina Clara hapa?
Clara, wewe hujui kama mimi Clara na mapenzi naye au?
Sasa usiponiambia mimi nitajuaje?
Wewe naye master plan unakuwa master plan wa mtaa, alafu habari zote unazo, unashindwa habari hiyo tu ndogo.
Bwana wewe, mimi sija mwandishi wa habari kwa kila sehemu nipite bwana nianze kujua mimi kwa napita kila nyumba bwana.
Baridi basi baridi, mimi ndo natoka naye.
Ah.
Nipe mchongo uliokuwepo sasa hivi.
Ile shangazi ya Clara unamjua? Yake. Anaishi na Clara hapa.
Ameniambia kwamba pale kuna shangazi yake amekuja nini, nimeongea naye.
Yule yule.
Yeah.
Anakutaka mshikaji wangu.
No. Unasemaje mwanangu?
Hujanisikia basi na kwani nimeongea Kiingereza mimi hapa.
Kwa yani, hebu ngoja. Kwa yani huo ndo mchongo ambao umetoka huko kuja kuniambia mimi. Siwezi kulaumu kwa sababu labda ulikuwa hujui kama mimi natoka na Clara. Sasa mimi natoka na Clara afu tena unaniambia tena kutoka na shangazi yake.
Kwani mtoto mdogo bwana, acha kushamba bwana wewe.
Sasa si unajua kama mimi na mapenzi na Clara na wewe bwana.
Unakula kuku na mayai yake.
Mtihani huo ndugu yangu, mtihani sana unaonipa.
Sasa sijamaliza mchongo, kwanza endelea kunisikiliza. Mchongo wenyewe bado hujaisha.
Nipe basi.
Si unajua ile bidada yule pale kaachiwa kila kitu. Wale watoto na ile nini.
Ndio, sina kakake Clara yule.
Sasa je, yule sister anampunga.
We ile si ya urithi ile.
Ile Sasa kwani aulizi ndugu yangu pesa haitoki bwana? Kwani anaenda kukurusisha nyumba au anakupa nini? Acha ushamba. Punga.
Kwa hiyo una uhakika pale pesa ipo. Kwa sababu usiniingize kwenye mtihani wa kutaka kumsaliti Clara, alafu baadaye pale mpunga ukawa hamna, nikamkosa Clara, nikamkosa shangazi yake.
Punga upo rafiki yangu.
Ndugu yangu nitakuwa na mbaya.
Tumia akili kwani si mtu mzima?
Okay, sawa, haina shida. Amekupanga katika mazingira ya kukutana naye nini?
Kila kitu mimi nakurekebishia.
Ehe, niambie tunakutana wapi?
Wewe hapo cha msingi. Tunafahamu kule bondeni kule.
Bondeni maeneo ya kwao pale au sehemu nyingine?
Ehe. Kule maeneo yako hapo. Jumanne mida ya saa 10. Nenda.
Ah. Basi haina shida. Yuko pale pale.
Sasa tuenda wapi?
Sikia basi, wewe fanya mchakato hapo namba yake mazingira. Afu wewe achana nayo. Tu nipe namba yake afu achana nayo.
Ndio sahau ile.
Ah, mimi siwezi kusahau kwenye masuala ya hela, sasa nakutana naye vipi? Wewe niandikie hapo afu wewe kausha. Mimi masuala ya hela usiniambie tena oh sijui oh mimi bwana ushaanza nini unitumia, akausha.
Haya. Sasa ndo kaa umetoka umependeza mwenyewe ukanisahau.
Basi baridi usiongee sana baba, atakupa huyo huyo, mimi sihusiki na wewe.
Kama unipe mimi unajua mzee wa michongo, itakuja lile lingine na kukaushia afu tutaona wakati mimi naenda shida.
Ah, basi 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 mwanetu basi. Usimainta na nini. Ngoja ikae fresh nitakucheki.
Mimi sijui kumind, sinajua mwenyewe.
Basi baridi mwanetu.
Okay fresh.
Poa poa.
Shemeji. Shemeji Ansi. Shemeji. Ah, kapatwa na nini yule?
Penda nakupenda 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 zaidi ya kila kitu. Yes.
Hata mimi pia nakupenda Ansi. Nakupenda sana, yaani nakupenda.
Nashukuru. Usije niacha lakini.
Hapana, siwezi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Bwana,
Nini?
vuta vizuri.
Hansi. Hansi. Vipi katika hali mbona unalia?
Basi tu maisha ndugu yangu.
Maisha yafanyaje sasa? Kimekuta nini kikubwa mpaka sasa hivi unalia?
Yaani nikuta makubwa. Makubwa.
Kama hapi Hansi hayo, wewe inabidi niambie mimi mtoto wa kiume.
Basi tu. Nilienda kupima na mpenzi wangu. Lakini mimi nikakutwa na maambukizi ya VVU. Lakini mimi yeye ni mzima.
Oh. Hansi. Umeathirika Hansi?
Ndio nimeathirika.
Hansi, unajua mimi yaniingia akilini. Maana wewe na Winnie ni wapenzi. Iweje yeye awe hana afu wewe unao Hansi?
Njunwa. Sijai kufanya naye mapenzi. Na mimi sielewi hata nimeupataje. Lakini tulipanga ahadi nyingi mimi na yeye. Sasa kinachoniumiza, je, kweli ataweza kulizika na hali yangu tena au ndo mwisho wake? Hata sielewi rafiki yangu.
Ila Hansi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama mlikuwa mnapendana kimapenzi ya dhati kweli, Hawezi akakuacha Wini katika hali kama hii. Hata kama umeathirika, hawezi kuacha katika hali kama hiyo Ansi.
Njunwa, mapenzi ya siku hizi tofauti na ya zamani. Zamani nilikuwa navumiliana, lakini sio siku hizi. Siku hizi ni wachache wenye upendo, ni wachache sana, lakini walio wengi basi wakishaona kubovu warudi tena.
Ila Ansi, cha msingi ushajua hivyo. Kama umeathirika ni kuzingatia tu dawa na ushauri wa matabibu basi.
Hicho nacho ndo kinachonitia ugumu. Yaani saizi naenda kupanga foleni na kunywa dawa. Jamani, kweli kweli kweli.
Ila Ansi, nikwambia kitu, yani vijana wengi sana tukipata ugonjwa wa ukimwi, yani tunaona sisi ndio tumefika mwisho wa dunia, ila hapana. Ila ugonjwa wa ukimwi ukizingatia tu ushauri wa madaktari na kunywa dawa tu basi.
Nakuelewa Njunwa, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi kuizoea hiyo hali, na sio rahisi kwenda kupanga foleni, lakini ndio imeshatokea, sina jinsi.
Dawini. Dawini.
Mzima.
Mbona kama una mawazo? Hmm? Kuna shida gani? Kwanza jana nimekutana na shemeji huyo Ansi, si ndo Ansi? Nimekutana naye namsalimia hataki kuniitikia. Sasa sijui kuna shida gani. Na wewe nakuona kwenye hali hii. Vipi? Hebu naomba uniambie kuna shida gani?
Yaani acha tu Vero. Hata sielewi yani hapa.
Wewe niambie tu, niambie mimi mdogo wako, niambie.
Nimetoka mimi na Ansi tukaenda hospitali kupima. Ansi ameathirika.
Ameathirika?
Ndio ameathirika Ansi.
Na wewe?
Sijaathirika.
Yaani kumbe hujaathirika, alafu bado unahangaika na mtu ameathirika. Ha? Hivyo unaona kabisa shimo lile pale, bado tu unafuata unaenda kuingia kwenye hilo shimo. Dada na wewe ni msomi kabisa. Achana naye bana, kuna wanaume wengi hapa duniani. Mtu kaathirika unamng'ang'ania nini? Unataka kufa niache? Nikajua unawaza vitu vya maana, kumbe unawaza huo ujinga. Baki na mawazo yako.
Ujumbe wako nimeupata, lakini kuna ugumu kidogo.
Ugumu upi?
Ugumu upo kwa sababu mimi tayari natoka na mwanao,
Sikia, najua kama unatoka na mtoto wangu, lakini mimi nimekupenda wewe.
lakini mimi nimeanza kumjua Clara na nampenda Clara na nimekujua wewe kupitia Clara.
Nalifahamu hilo. Sio shida. Sawa? Wala sikupe tabu.
Lakini nampenda sasa.
Na mimi nakupenda. Sikia. Kwa wewe niambie unataka nikupe shilingi ngapi?
Si biashara hiyo.
Hapana, sio biashara. Isipokuwa naona unielewi. Na ndio maana nikaona bora nitumie pesa labda unaweza kunielewa. Tambua nakupenda.
Pesa hapo. Ya, basi haina shida. Bei gani?
Siwezi kujua thamani yako ni shilingi ngapi. Ila sijajua wewe utahitaji shilingi ngapi. Chochote kiasi cha pesa utakachohitaji nitakupa.
Basi haina shida. Mimi nina namba yako. Nitakutafuta. Na kuomba usinitafute wewe. Kwa sababu sometimes unapokuwa unaponitafuta na kuwa na Clara, alafu Clara anashika simu yangu sana, utasababishia matatizo. Yaani bado sipo tayari kumwacha.
Napenda kuacha ili ubaki kwa kwangu peke yangu.
Do. Basi sawa, haina shida. Nitakutafuta.
Sogea.
Ah.
Sikia. Geuka basi nikwambie. Nakupenda.
Asante.
Felix, mambo.
Winnie, naomba uondoke.
Niondoke tena?
Na sitaki tena kusikia umefika hapa kuanzia leo.
Yanatoka mdomoni mwako au mbona sikuelewi yani eh?
Naomba uondoke.
Kwani shida nini? Mbona nichanganya? Shida nini?
Winnie, nikihesabu tatu.
Punguza hasira bwana Felix. Eh? Wewe nielezee shida nini?
Winnie, ina maana kwa ulemavu wangu mimi ndio imebidi unidharau kiasi hiki?
Nimekudharau?
Wewe kumtuma mwanaume wako anakuja mimi ananitukana mimi kwa sababu kisa sioni.
Mwanaume gani mbona nichanganya sikuelewi lakini Felix bana.
Asante. Asante Winnie, nashukuru.
Sasa wewe utaniambiaje asante mimi sielewi lakini Felix bana usinifanyie hivyo Felix lakini.
Naomba uondoke.
Dokta. Habari asubuhi bwana.
Salama.
Ndio.
Vipi mzima?
Tunamshukuru Mungu. Ah, samahani dokta. Hivi zile dawa huwezi kanifanyia mpango nikana kuja kuzichukulia hapa?
Zile dawa za nini?
Za HIV.
Ah, sawa. Sasa unajua nini? Zile dawa yani unatakiwa uje uchukue mwenyewe ukiwa na mafaili yako yale, ili ionekane kama kweli umepata. Mimi sitaweza kuchukulia.
Sasa dokta, inakuwaje mimi wakati mimi nakuomba wewe nije nichukulie hapa kule aibu kupanga foleni dokta.
Yaani pale wewe ondoa shaka, wewe njoo chukua, hamna shida kabisa.
Sasa na kingine hiki. Hakuna sindano yoyote ambayo naweza nikachoma mimi nikadumu hata mwaka mmoja hivi.
Gharama yake utaiweza?
Ni shilingi ngapi kwani?
Kwa mwaka inakuwa ni milioni 1, kwa miezi 6 inakuwa 500,000. Na nitakuwa ujitahidi kabla CD4 zako hazijaanza kushuka, nitakuwa uanze kuchukua dawa. Umeelewana?
Haya.
Hansi, hivi una matatizo gani wewe? Eh? Una akili kweli wewe kichwani huko? Au? Wewe matatizo gani wewe mwanaume ujisikia hata aibu? Yaani umekaa kaa tu hapa, yaani umekaa kaa tu. Hivyo maneno gani unakwenda kumwambia Felix? Umemwambia nini Felix wewe? Eh? Umeenda kumtukana mkaka watu, jisikia hata aibu.
Winnie. Winnie, nikute mpo closed hivi mimi nisiumie. Mwenyewe na moyo naumia Winnie.
Kwani kuna mtu ambaye ana moyo duniani hapa au? Eh? Hata yeye mwenyewe ana moyo Felix. Kuna mtu ambaye ana moyo? Eh?
Sema Winnie una lako.
Kuwa na huruma.
Sema Winnie una lako jambo tu. Kwa hiyo kuona mimi na hali hii unataka kutumia hicho kigezo ili kuniacha, si ndo maana yake? Sio hali ya Felix.
Sasa mbona umefika mbali? Eh? Hayo ni mawazo yako tu Hansi. Mbona mimi sipo hivyo? Eh? Umefika mbali. Yule Felix ni mtoto yatima, alafu ukiangalia anaishi na shangazi yake. Kwa hiyo lazima nimuonee huruma.
Wewe ulikuwa huru tu kuniambia tu bana, mimi navurugia mahusiano yako wewe na Felix basi, lakini sio kuja kunilalamikia mimi wakati unajua kabisa mimi nina wivu na wewe, mimi nakupenda wewe. Ah.
Hamna bwana, mimi Felix ni rafiki yangu. Alafu ukiangalia katika ile hali alionayo, mimi nishaikuwa nayo.
Nishakuwa na hali kama ile. Kwa hiyo lazima nimuonee huruma.
Kukupitiwa na ile hali ndo unakuwa closed vile. Au
Sasa una wivu sana Hansi. Kweli?
sio hivyo, upendo sio wivu tu. Upendo huo.
Basi tufanye maisha, tusameane, yaishe.
Clara! Clara! We Clara! Clara! Abe! Njoo.
Abe shangazi.
Nimekuita hapa nikuagize. Naomba uende Kigamboni kwa Mamudi. Kanichukulie hela dukani kwake. Ukimkosa, naomba umfuate mpaka nyumbani kwake. Nataka uniletee hela, sawa? Haya, naomba uende.
Hivi dada, utakaa hivi mpaka lini? We na Hansi kila siku, we ni kumwoza Hansi kila siku kweli? Ndo taishi hivi? Hebu badilika basi.
Vero, naomba uniache. Niache na maisha yangu. Fanya mambo yako. Umenisikia? Naomba uniache.
Hata kama dada hainihusu, mi ni mdogo wako, hata kama mi ni mdogo kiumri, unaona? Mi natakiwa nikushauri we dada yangu. Au mi kisa mdogo ndo maana hutaki ushauri wangu? Dada, achana na Hansi, kuna wanaume wengine, kwani kuna mwanaume huyo tu?
Hata nikipotea haikuhusu, lakini mbona unielewi? Eh? Hansi nampenda na Hansi natakaye nioa mimi. Hakuwa mwanaume mwingine. Eh? Mbona unataka kunichanganya sasa hivi? Nampenda Hansi. Hansi ndio chaguo langu. Niache.
Na uhakika mtu mwenyewe umemtuma mbali?
Nimemtuma mbali ndio, nimemtuma huko Kigamboni, hawezi kurudi sasa hivi.
Maana namjua yule, si unajua ana wivu. Yule ana wivu afu ana machale yani.
Hamna kitu kama hicho.
Hebu ngoja, ile ng'ombe azeki maini. Hivi ni kweli wanaosema anakulungwa? Kweli?
Najifurahisha.
Ndio kawaida yangu. Si unajua nipo kwa ajili hiyo tu.
Naanzaje kukufia kwa mfano?
Ah, si unajua kwenye mambo yetu ile.
Bado nimo.
Ndio maana nauliza.
Mtu mzima dawa.
Kweli? Alafu sasa unajua nini? Nilisikia sikia kwamba hii nyumba, si unajua nyumba ulisi.
Ndio nyumba ya Yesu.
Sasa mimi si enjoy bwana nikiwa nakuja kwenye nyumba ya ulisi enjoy. Yaani mimi nataka niwe na kwangu. Yaani ukija pale masotojo nini nafanya mwenyewe, unajua mimi kupika najua. Unaelewa sijui? Wewe sina hela.
Unataka nikujengee nyumba
Kabisa. Alafu chingine ndani muna mlemavu yule haoni. Anasikia, ananusa.
Usihofu. Nitafanya hivyo.
Kweli?
Usijali hani.
Napenda utanikoma wakina Michael huko mtaani. Jamani we.
Kaka Feli. Kaka Feli. Kaka Feli. Vipi? Mbona umelala hapo? Kwa nini usingana kulala ndani?
Mbona umekuja mwenyewe? Shebi kashaondoka?
Shebi? Unataka kuniambia mimi Shebi amekuja hapa leo?
Ndio. Si nimewasikia wote mpo ndani. Ndio maana nimeamua kuja kujipumzisha hapa.
Mbona mimi nilikuwa sipo? Shangazi alikuwa amenituma. Ndio maana nashangaa kuniambia kwamba Shebi alikuja hapa leo.
Mbona mnazidi kunichanganya sasa? Nimefika hapa, nimesikia sauti ya Shebi akiwa anacheka cheka cheka ndani. Mimi nikajua wote mpo ndani.
Ila hamna shida kaka.
Kama unaendelea kupumzika hapo, pumzika tu. Acha mimi kampe jibu shangazi.
Bora hata bebe umekuja. Mbona nisaidie kufua bwana?
Mwenzangu, sifui leo. Ukujeni potoka umetoka kufua. Kwa utanisamehe tu bure.
Yaani hata sikumbuki leo nimenifulia. Nisaidie bwana.
Ah, nimechoka na nikamtaka kupumzika.
Ah, unaingia ndani basi bali haina shida, nakuja.
Haya.
Nakuja. Leo leo ndio leo leo. Hey, jamani jamani. Kama sikukuu leo alikuwa ananikimbia kimbia leo kaja. Hizi nyingine haina haja ya kufua hizi. Nishamaliza hizi kufua. Hizi nyingine haina haja ya kufuliwa hizi. Basi yangu. Halo?
Shebi.
Naam.
Namba shangazi yangu mfanyie kwenye simu yako.
Ah, hapana, huyu si amenipigia tu kwa sababu ya nini anataka kuzungumza mimi kuhusu biashara.
Biashara?
Ndio mami.
Kuna biashara gani una mambo kumisiana hapo unaangalia na biashara?
Ni biashara tu, kwani kaongea kitu kibaya?
Hivi wewe Shebi wewe. Wangu unachanganya mimi na shangazi yangu?
Hapana, mbona unahisi vingine? Hamna.
Jibu swali langu. Wewe na kunichanganya mimi na shangazi yangu?
Mbona sina mahusiano yoyote mami? Mbona unaenda?
Nashukuru sana Shebi.
Ah, usifanye hivyo.
Naomba ninapoondoka hapa usinijue, usinifuatilie, usinipigie simu zako, sitaki message, sitaki chochote.
Sasa unaondoka.
Naomba uniache.
Sasa unaondoka unaenda wapi? Clara. Clara.
Halo?
Halo.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, vipi hali? Safi.
Niambie.
Samahani mdogo.
Aha.
Nilikuwa naomba kukuuliza.
Aha, niulize.
Eti kwenye kikao cha familia ulikuwepo?
Ndiyo, nilikuwepo.
Na nyie wote mlipendekeza shangazi aje akae na sisi hapa?
Ndiyo, tulikaa na tukapendekeza hivyo.
Sasa mbona shangazi anatunyanyasa? Ananyanyasa? Yaani anatunyanyasa na mama mdogo. Hey.
Basi usiwe na wasiwasi, inabidi nipange nifike hapo.
Sawa mdogo. Lini utakuja?
Mimi hata kesho tu nitakuja ili tukae tulizungumze vizuri.
Haya, sawa, uwe na siku njema.
Haya, asante na wewe pia.
Haya.
Haya.
Mpenzi wangu, nashukuru Mungu nimekuta hauna mimba. Ila ningekuta na mimba singekufanya nini?
Nyenyewe mkishapataga tu kazi mnatusahau. Lakini ulipokuwa unasoma hivyo tunakuwa labda na mapenzi ya dhati. Lakini mkishapata tu kazi, umemaliza chuo. Sidhani.
Hamna bwana, unajua ukisoma chuo mambo yanakuwa mengi, yani unakuwa vitu vingi kichwani kusoma, sio mara huku, sio chumba, sio kupika, yani mambo yanakuwa chungu mzima mke wangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Haya.
Samahani. Hey, hello. He? Ameolewa? Ameolewa na yule mwenye ukimwi? Wewe. Makubwa kwa kweli.
Vipi tena?
Dadangu kaolewa.
Sasa jamani, Kama kaolewa si jambo la furaha ila kufurahia dada yako ameolewa.
Jambo la furaha? Unajua mtu aliyemuoa au unaongea tu? Kaolewa na mwasilika. Kweli? Amekosa wanaume. Nilimshauri siku nimekaa mwenyewe ninamshauri kwamba usiolewe na huyu mwanaume. Kaniona mimi mjinga kaolewa naye. Kweli?
Mpenzi wangu, kwani kuolewa na mwathirika ndio nini? Right, kama na mimi jambo ningekuwa mwathirika, ina maana ungeniacha.
Sijasema hivyo, lakini angalia tu hata wewe mwenyewe kweli. Mimi dada yangu nilimshauri kweli, lakini hanielewi, haelewi. Kapenda yani hapo kafa kaoza.
Sawa, ulimshauri, ila kumbuka wale binadamu wote ni sawa na sisi. Na sio kwamba ana ukimwi ni mtu wa kutengwa. Kumbuka wale wamechaguana, wamependana wenyewe. Na kumbuka yule mgonjwa mwenye ukimwi ana mawazo, na dada yako ndio mtu wa kumfariji. Wataenda kwa daktari, watashauriwa, wataishi vizuri, watajenga familia yao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni kama kuna tatizo lolote. Ungeacha tu. Unaelewa?
Nimekuelewa.
Eti hivi wewe una matatizo gani? Mbona uko hivi? Eh?
Hivi wewe una shida gani?
Mama mdogo ndio hizo zimeshaanza.
Huu sio muda wa kuswali sasa hivi.
Nini?
Huu muda ni wa kufanya kazi. Naomba ukafanya usafi pale sebuleni, mimi ukanitandikie, sitaki mambo ya kijinga. Tena msiniletee upumbavu kabisa nyie.
Karibu hivi.
Sina haja ya kukaribia hapa mimi. Kwa design hii. Hapa tena. Hivi wewe tulikubaliana nini kwenye kikao?
Ndio, mama mdogo.
Hayo ndo tulikubaliana, uje ukae na watoto namna hii, wanyanyase kiasi hichi, bila kuona huyu hali yake kwamba anahitaji msaada juu yako wewe.
Hapana, ni bahati mbaya tu. Mbona huwa wanaishi nao vizuri?
Hapana. Wewe tulikubaliana uje ukae na hawa watoto hawa hapa. Huyu anaenda shule, huyu kaa unamwangalia kulingana na hali yake hii aliyokuwa nayo. Lakini wewe cha ajabu leo unafanya tofauti kabisa. Hawa unatakiwa uwaheshimu kwa sababu ndio waliokuleta katika nyumba hii, lakini leo unajisahau, unawaletea hali ya kuwanyanyasa. Jamani, wewe ni mwanamke, yaani hupaswi kuwafanyia watoto hawa vitu kama hivyo. Kesho wewe unakuwa na watoto wako wakifanyiwa kama hivyo, utafurahi? Utaona raha? Jamani,
Mama mdogo, chanzo cha manyanyaso haya pia na wewe pia unahusika. Kuwa yatima imekuwa kosa mama mdogo. Wazazi wetu kuondoka imekuwa kosa. Tunateswa, tunanyanyaswa na nyie mpo.
hapana. Na wala usizungumze kitu kama hicho.
Acha niseme mama mdogo, acha nizungumze, inaniuma.
Mimi mwenyewe inaniuma sana, usisikie tu naongea, yani inaniuma, naumia sana.
Hapo mdogo wangu yupo, tunanyanyasika. Je, asingekuwepo mama mdogo, na mimi siningezikwa?
Acha kusema hivyo.
Kuzaliwa kipofu imekuwa ni laana duniani, sio? Asante, nashukuru, nashukuru mama mdogo.
Hapana, usizungumze hivyo. Nafikiri haya yote leo ndo mwanzo wake na mwisho. Leo ndo mwanzo wake na mwisho kukaa katika nyumba hii.
Unawaliza watoto tena? Hapana, sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Sasa kwa taarifa yako, dakika hizi hizi ninazozungumza, ujiandae ufungashe kila kilichokuwa cha kwako uondoke katika nyumba hii. Wanangu, jiandaeni tuondoke. Mmesikia?